Aliyefariki miezi 2 iliyopita baada ya familia yake kutofautiana kuhusu sehemu ya kumzika mzee huyo licha ya mahakama ya Kakamega kutoa uamuzi wake. Mahakama hiyo ilimruhusu mke wa kwanza kuuzika mwili huo nyumbani kwao katika kijiji cha Mayala, Mumias Mashariki, ila mzozo uliibuka kuhusu huku watu saba wakijeruhiwa vibaya baada yake kutaka kumzika katika shamba la urithi na wala sio wanakoishi. Violet Auma na maelezo zaidi.
Mwili wa mwanamume huyu mwenye umri wa miaka 82 ambao umekuwa katika chumba cha wafu katika hospitali ya St Mary's Mumias kwa miezi 2 kufuatia mzozo wa familia, hatimaye ulifika nyumbani kuandaliwa mazishi. Ila mambo hayakuenda yalivyoratibiwa. Inadaiwa kuwa mkewe wa kwanza Selfa Otipa alielekea mahakamani kupinga mazishi yake alipofariki Aprili mwaka huu kwa madai ya kutohusishwa na wake wenza katika mipango ya mazishi.
Bwana yangu alisema kama mimi nikufe unisike kwa shamba yangu. Shamba ya papa na nikawa na wewe tulikuwa na wewe. Hao wakapishana.
Mapema wiki hii mahakama ilimruhusu Selfa kumzika mmewe, ila kizaazaa kilizuka wakati walipokuwa wakielekea kumzika katika shamba ambalo familia nzima ya marehemu haikuridhia, huku waombolezaji wakisalia midomo wazi.
Sisi tulitoka hapa na chembe ya kwenda kuchimba peke yake. Singekuwa tunafikiria fucha itakuwa huko. Naye akampika akaanguka. Sasa wakatupa huko sanduku. Polisi imekuta mlambo iko huko na sanduku iko hapa. Polisi ndiye kaokota hiyo kaweka kwa sanduku.
Hata tulikuwa tujaanza ibada, tukasikia eti mwili inabebwa na vijana wa area wengine wametolewa sijui wapi, goons wameshika mipini nini, eti wanapeleka mzee kwa shamba ya juu ambayo hata koti haikuamrisha mzee aende azikwe kule. Sasa wale goons waliingia tu kuanza kupiga watu wenye walikuwa hapo huko juu na mipini.
Watu saba wanaopokea matibabu katika hospitali mbalimbali Kakamega walijeruhiwa katika makabiliano hayo. Florence Ouma ni miongoni mwa waliojeruhiwa.
Mita tu kama mita 100 tu ndio tufike mahali ya mazishi. Wakatuingia, wakatuvamia, wakaanza kutupiga, wakaanza kutukata. Hata mimi alama ndio hii kwa kichwa, mkono ndio hii.
Margaret Otipa ambaye ni mke wa pili wa marehemu anadai kuhofia usalama wake huku akiitaka serikali kumhakikishia usalama hadi pale atakapomzika mmewe.
Hata mimi nisike, ni bwana yangu. Sasa anahangaika nini? Yes, ni boma yake.
Maafisa wa polisi walifika eneo hilo na kutuliza umati huku wakiuchukua mwili wa mzee huyo na kuurudisha katika chumba cha kuhifadhi maiti hadi pale familia hiyo itakapoafikiana kuhusu mazishi ya mzee Joseph Otipa. Margaret na wanafamilia wengine wameelekea mahakamani kuitaka kubatilisha uamuzi wake wa awali na kuwaruhusu kumzika mzee huyo badala ya mke wa kwanza.
Kumpatia baba heshima ya mwisho, mzee ameteseka. Wale nyumba ya kwanza ndio ilienda kotini, kesi ikaamuliwa. Nilikuwa nahitaji mzee tumpumzishe, yake imeisha.
Licha ya mahakama kutoa agizo la familia hii kuweza kumpumzisha mpendwa wao, bado watalazimika kusubiri hata zaidi kuweza kumpa heshima za mwisho baada ya vurugu iliyotokea hiyo jana, na hivyo basi mwili ukarudishwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Kakamega. Violet Auma, TV47, Kakamega.
Naam, asante sana Auma. Mbali na hayo mtazamaji.